Tisona, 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 tisona.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Amma baad, ndugu zangu katika imani, tukiwa tumekutana kwa mara ya kwanza, naweza nikasema hivyo, kulifanya tukio hili hapa kwetu msikitini kwa mara ya kwanza. Kama tulifanya basi itakuwa ni nyuma sana huko, tumeshasahau hata kusahau. Lakini leo tumesema kwa sababu hili ni tukio muhimu, ni tukio kubwa, ni tukio ambalo lililowaki katika maisha yetu ya kidunia, ambalo linajulikana tukio la Isra wal Miraj, tukio la Isra na Miraj, yani safari ya Isra'u ya kusafiri usiku na safari ya mbinguni. Pana safari mbili, tuna safari ya ardhini ambayo ilifanyika usiku na safari ya kwenda mbinguni kadhalika iliyofanyika usiku kwa kutumia ngazi kama tutakavyoona hapa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kila ambacho ninachokikusudia, lakini Allah alitilia baraka kwa kupitia wenyewe katika ndimi zao, wala al-arifuna billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Isra. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hii ndiyo aya inayothibitisha kisa hiki kilivyotokea. Allah anasema utakasifu wa mawi ni wa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi asra bi'abdihi, ambaye amempeleka mja wake lailan, usiku. Safari hii ni ya usiku. Allah amempeleka mtume wake usiku, min almasjidi alharami, kutoka msikiti wa Haram wa Maka, ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa mbali wa Palestina, Masjid al-Aqsa au Baitul Muqaddas. Ina majina mengi msikiti ule, wengine wanaitwa Baitul Muqaddas, si ndio? Allah ameuita Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, kutoka Maka mpaka kule ni mbali sana. Allah akausifu msikiti huu akasema, alladhi barakna haula, msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwa msikiti ule una baraka chungu nzima, zikiwemo Mitume wengi wamezikwa pale. Sawa? Ukisoma historia, mitume wengi wamezikwa Palestina. Barakna haula, Allah ameubariki kwa kuwa mitume wengi wamezikwa pale, lakini kuna baraka chungu nzima ziko pale. Linuriyahu min ayatina, Allah anasema tumempeleka mtume mpaka pale ili tukamuonyeshe hoja zetu, ili tukamuonyeshe ukubwa wetu, ili tukamuonyeshe hoja zetu. Linuriyahu min ayatina, alama za Mungu mtume akazione pale. Sawa? Innahu huwa samiul basir, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ni msikivu mno na ni muoni mno. Hii ndio aya ambayo tunaanza nayo katika Kiswatul Mi'raj, cha kuhadithia kisa hiki kirefu, lakini tutakifanya kifupi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bismillahir rahmanir rahim, bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijr inda baitin muttaji'a, kati yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amelala chumbani kwake. Baina rajulaini, kati ya watu wawili. Idh atahu Jibrilu, ghafla alikuja Jibril wa Mikail. Jibril kaja na rafiki yake ambaye ni Mikail. Wama huma malakun akharu, wakiwa pamoja na malaika mwingine. Fahtamaluhu, wakamchukua Mtume, hata jau bihi Zamzama, mpaka wakafika katika kile kisima cha maji ya Zamzam. Fastalquhu ala dhahrihi, wakamlaza mgongo mgongo, wakamlaza kimgongo, yani kwa upande wa kulalia mgongo hivi. Umeeleweka vizuri hapo? Safari ndio inaanza hiyo. Fatawallahu minhum Jibril, jambo hilo alilitawalia Jibril. Minhum wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine au mapokezi mengine, furija saqafu baiti, ilipasuliwa nyumba ya Mtume Muhammad. Jibril wakateremkia pale. Fanazara Jibril, akateremka Jibril. Fashaqa min sughrati naharihi ila asfari batani, na wakampasua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitovu hapa, walipasua wakamsafisha. Safari inaanza, Mtume anafanyia operation ya kwanza. Operation ya hii itakuwa ni ya ngapi? Ya pili. Operation ya kwanza Mtume alifanyua akiwa na miaka mingapi? Ana miaka 4. Mtume wakati ana miaka 4 alifanyua operation akiwa kwa Halima Tusaadia. Sawa, usisahau hiyo. Hii ni operation ya pili anafanyiwa na malaika ndio wanatawalia jambo hilo. Thumma qala Jibril limikail, Jibril akamwambia Mikail, itini bitosti min ma'i Zamzama, kaniletee chombo cha maji ya Zamzam. Yani chukua bakuli ama chukua sufuria, kalete maji ya nini? Ya Zamzam. Kaima atahara qalbahu, ili nije niutoharishe huyo moyo wake. Moyo unasafishwa, sehemu anayokwenda sehemu nzito. Tunaelewana mashekhe? Kule anapokwenda ni sehemu nzito, hajai kukanyaga binadamu. Binadamu hakuna aliyoingia kule ndani ya Sidratil Muntaha. Kwa hiyo anasafishwa ili asiwe na wasiwasi, asiwe na hofu akiwa ameshafika maeneo hayo. Anakwenda kupanda mbinguni, lazima asafishwe, moyo uwe safi. Wa ashraha sadrahu, na kisha kukikunjua kifua chake. Faghasalahu thalatha maratin, basi kikaoshwa ama ule moyo ukaoshwa mara tatu. Wanaza ma kana bihi min adha, wakaondoa uchafu uliokuwa katika moyo ule. Wakhtalafa ilaihi Mikailun, na wakamaliza kazi hiyo Mikaili pamoja na Jibril.
Thumma ata bitastin min dhahabin, kisha akaambiwa kalete chombo kingine ambacho kimejaa dhahabu, mumtalia hikma, ili tuweze kujaza hikma katika ule moyo, wa imanan, na imani katika ule moyo. Fa afraghahu fi sadrihi, basi wakalifanya jambo hilo na wakamaliza katika ule moyo, hatimaye wakaufunga ile operation, wakafunga, wamemaliza kazi hiyo. Walipomaliza, wamalaa hilman wa ilman wa yaqina wa islama, wakajaza vitu hivyo, wakaweka upole, wakaweka ilmu, wakaweka yaqini, wakaweka na ndani yake Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha wakaufunga. Thumma khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwa, baada ya kuufunga ule moyo kati ya mabega yake mawili haya wakagonga muhuri wa mwisho, muhuri wa utume wa mwisho, kwa sababu huyu ndio mtume wa mwisho. Wakagonga ule muhuri wa utume kwamba huu sasa hivi tunaweza kusema muhuri wa moto, kama huu muhuri wa moto hautoki huo. Hii mihuri mingine unaweza kufuta futa, lakini ule hautoki. Thumma ata bilburaq, kisha baada ya kumaliza kazi hiyo wakaenda wakamleta Buraku. Wa huwa dabatun abyadun tawilin, naye ni mnyama mrefu mweupe. Fauqa alhimari, ambaye yuko juu ya punda. Kama kuna tunamjua punda, yule mnyama amezidi punda kidogo. Waduna albaghali, na yuko chini ya nyumbu, kwa hiyo mwenyewe amezidi kidogo. Yadhau hafirahu inda muntaha tarafi, huyu bwana mkubwa huyu Buraku anakwenda kuweka miguu yake pale macho yanapokwenda kuishia kuona. Yani kama anaona hivi anaiona Tandika, mimi naangalia Tandika huku, Kama anaona Tandika huku, basi ndipo anapokwenda kuweka miguu yake, na miguu ya nyuma ndio inafuata. Angalia hiyo safari, muujiza unaanzia hapo. Moja katika muujiza ni huo. Mnyama huyu Buraku pale anapoangalia jicho lake linapokwenda kukoma kuona, ndipo mguu unapokwenda kukanyaga pale. Umeelewa? Na akifika pale anatizama mbele, akitizama mbele mguu, macho yanapokwenda kuishia, anaenda kukanyaga pale. Idha ata ala jabalin, pindi anapolielekea jabali, sababu jabali ukipanda unapanda hivi, si ndio? Unapanda mlima, si unapanda hivi? Haya, pindi anapopanda jabali, irtafaat rijlahu, miguu inanyanyuka. Akipanda jabali miguu inanyanyuka, mikono inakuwa mifupi. Kwa hiyo akipanda asimwangushe Mtume Muhammadin. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mabwana, umeona anavyopanda? Yaani kama mlima hivi, ukianza kupanda hivi miguu inanyanyuka, inarefuka, mikono inakuwa mifupi, mtume anakuwa yuko kwenye levu, hadondoki. Wa idha habata, na pindi anapoteremka kule kwenye ule mlima, irtafaat yadahu, mikono inanyanyuka, mikono inarefuka. Kinyume hivyo, akipanda miguu inarefuka, akishuka mikono kule inafanyaje? Ili asidondoke Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya, fafi fakhdhaihi yahfiru bihima rijlaihi fastas'aba alayhi fawada Jibril yadahu ala ma'rifatihi. Buraku huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kumpanda, alileta mashaka, akaona sasa naenda kupandwa na nani huyu mtu, mbona simjui, sina taarifa kwamba huyu nakwenda kumbeba, mnataka kunimpandisha nani? Akatikisika, hataki kupandwa. Jibrili akamwambia fawada Jibrilu yadahu, Jibrili akamwekea mkono, thumma qala, akamwambia ala tastahi ya Buraq, huoni haya wewe Buraq, huoni haya?
Fawallahi ma rakibaka khalqun akrama ala Allahi minhu, hujawahi kupandwa na kiumbe aliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko huyu. Buraku anaambiwa na Jibril, hujawahi kupandwa na kiumbe bora kuliko huyu. Fastahaya, Buraku akaona haya, hata fadha arakan, mpaka yakamtoka machozi. Waqarra hata rakibaha, na akatulia mpaka akaanza kupandwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na Mtume tayari akawa amepanda. Wakanatil anbiyau, walikuwa manabii, tarkabuha qabla, wakimpanda kabla yake. Wakala Saad ibn Musayyab, alikuwa huyu Saad bin Musayyab wa ghairu, wa hiya dabatu Ibrahim, yeye akasema huyu alikuwa ni mnyama anatumiwa sana na Mtume Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbaiti alharam, akitaka kwenda kuswali Maka kule Ibrahimu kutoka Masri anaenda anampeleka Maka kwenda kuswali, anarudi. Fantalaka bihi Jibril, Jibril akaondoka, wa huwa an yaminihi, yuko kuliani kwake, wa Mikail, na Mikail an yasari, kushotoni kwake. Safari imeanza. Wa inda wa bizimami alburaqi Mikail, upande wa ule alioshika ile. Alipoondoka fasaru hata balaghu ardan dhata nakhlin faqala lahu Jibril, wakafika mpaka ardhi moja nzuri ina mitenda mingi sana. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume Muhammad, inzil fasalli hahuna, teremka hapa uswali. Fafala thumma rakiba, akafanya vile alivyoelekezwa na Jibrili, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, atadri aina sallaita, akamuuliza umeswali wapi? Faqala la, Mtume akasema sijui nimeswali sehemu gani. Qala sallaita bitaiba, umeswali sehemu inaitwa Taiba, wa ilaiha almuhajira, na hapo utakuja kuhamia. Safari imekuwa ni ndefu mpaka wamefika pahala hapo sehemu hii, anamwambia shuka uswali. Umeona hiyo swala gani walikuwa na swali, na wenyewe ndo anaenda kuchukua swala. Alikuwa anaswali swala ile ya Ibrahim, sawa. Mtume kama wakati yuko pangoni, tunakumbuka wakati mpaka anapewa Qur'ani kule pangoni, siku na ibada alikuwa anaifanya ndio hiyo. Fantalaqa alburaku yahwi bihi yadau hafirahu haythu adraka tarfa faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna. Akaondoka Jibril na buraku anatembea, wakafika tena pahala pengine, akaambia swali na ushuke, swali hapa. Fafaala, akafanya Mtume. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema atadri aina sallaita, umeswali wapi? Qala la, sema mimi sijui. Qala, akasema sallaita bi Madian, umeswali sehemu inaitwa Madian, inda shajarati Musa, hapo kuna mti ule ambao Musa alikuwa anapenda kwenda kupumzika. Fantalaqa alburaku yahwi bihi thumma qala lahu Jibril inzil fasalli fafal. Wakaondoka kufika mbele tena akaenda akamwambia shuka na uswali. Qala, akasema unajua uliposwali? Qala, akasema sallaitu bituri Saina, umeswali sehemu ya Turi Saina, kwenye mlima wa Sinai. Ukifika kule watu wa huko Masri kule kuna sehemu inaitwa Sinai huko. Haithu kallama Musa, hapo sehemu ambayo Musa amezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu Jibril, akaenda tena mara nyingine akamwambia inzil fasalli, shuka na uswali. Akamuuliza unajua umeswali sehemu gani? Akasema sijui. Akasema umeswali Baitu Lahmi haithu ulida Isa bin Maryam, umeswali sehemu alipozaliwa Nabii Allah Isa mtoto wa Maryam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaqi idh ra'a ifritan min aljinni yatlubuhu bishil'a min an-nar kullama iltafat ra'ahu faqala lahu Jibril ala uallimuka bikalimatin taquluhunna. Alipofika pahala buraku anatembea kwa kasi, ghafla akamuona Mtume Muhammad ifritu min aljinn, Akamwambia nikufundisha maneno. Jibrili anamwambia nikufundisha maneno, ukiyasema maneno hayo huyo bwana hatokufuata na hatokuuliza chochote na hutomuona tena. Mtume akasema bala. Faqala Jibril, Jibril akamwambia qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati alladhi la yujawizuhunna birrun la fajirun minhu min sharrin ma yanzilu minas samai wa ma yaruju minal ard fiha wa min sharri ma dharaa fil ard wa min sharri ma yakhruju minha. Hayo maneno ndio alofundishwa Mtume Muhammad ayaseme ile ifritu min aljini asimfuate. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaenda akafika pahala, fa amara bibaqara min nuhasin fa ahmat thumma amarahu iltaqa fiha hiya wa auladiha fa alquhu wahidan wahida hatta balaghu saghran radi'un fiha faqala ya umma qa'i wala ta'ta'asa wala ta'ta'asa fa innaka 'ala alhaqqi fa alqait hiya wa auladaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, alipofika mbele kabisa akakutana na huyu mama ana watoto wengi, namna gani anaweza kuwasaidia watoto hawa? Akawa anawatupa wale watoto moja baada ya mwingine, anawarusha. Mwisho Jibril anamuuliza, Mtume anamuuliza Jibril, mfano gani huyu ya Jibril? Mtume anasema, Jibril anasema huu ni mfano, kwa sababu mwalimu wake ni Jibril. Chochote anachokiona lazima amuulize nani? Jibril. Tunaelewana hapo? Hii safari angalia ilivyo, mwalimu wake ni Jibril. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote Mtume Muhammadin, lazima amuulize mwenyeji wake, eh bwana, mbona hapa hivi vipi? Tunaelewana vizuri hapo? Tunapata darasa hapo. Hapo tunapata darasa. Hata wewe mkiwa wawili watatu, yule mwenyeji ndio wa kuulizwa. Usijitie wewe unasema sema, unajua jua, ni tofauti. Hapa mwenyeji ni Jibril, ndio mwenye safari. Akasema huyu ni mfano wa Jureiji, Isa bin Maryam, mtoto mdogo. Wale watoto waliosema, mtoto wa Jureiji alizungumza bado kadogo kachanga kabisa. Thumma ata ala qaumin turdakhu ruusahum, kisha mtume akawafikia watu wanapondwa vichwa vyao. Kullama radakhat adat kama kanat, kila kichwa kinavyopondwa kinarudi kama kilivyokuwa. Subhanallah. Wala yaftaru anhum min dhalika shay'un. Faqala ya Jibril man haulai? Qala haulai alladhina tatathaqalu ruusahum ani salah. Akauliza, huu ni mfano gani huu? Watu wanapondwa vichwa vyao na kila vinavyopondwa wakiacha kuponda vinarudi kama vilivyokuwa. Huu ni mfano wa aina gani? Akasema mfano huu ni watu wa ummati wako, wale ambao watakuwa ni wazito kwenda kuswali, wale wenye kufanya uzito wa swala. E bwana, twende tukaswali. Nitatoka bwana, subiri kidogo bwana. Tatathaqalu ani sala, wenye uzito wa kwenda kusali. Maana yake ni mfano wa mtu ambaye unakuja kupondwa kichwa, ndio adhabu zitakazosikiwa sasa. Mtu ambaye ni mzito kuswali ndio adhabu yake hiyo. Kinapondwa kichwa kinarudi kama kilivyokuwa, kinapondwa kinarudi kama kilivyo. Kwa sababu gani? Wewe ni mvivu wa kwenda kuswali. Tena swala zenyewe ani salati almaktuba, swala za fardhi, sio za sunna. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa' yasrahuna kama tasrahu al-ibil walghanam wayakuluna ad-dari'a waz-zaqum. Kisha akaenda akawafikia watu ambao wanalima, wanapanda, wanavuna, lakini kila wanachokilima hakiwi. Inatokea ni miti miti ile yenye miba. Yani analima chakula lakini inakuwa ni miba. Sawa. Ilipofika ad-dari' waz-zaqum ni katika chakula kibovu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, man haulai ya Jibril, mfano gani ya Jibril? Qala haulai alladhina La yauduna sadaqati amwalihim, wala ambao hawatekelezi ibada ya sadaka zao, zaka zao hawatoi. Wale ambao hawatoi zaka watakwenda kula miba huko mbele ya safari. Ndio mfano ambao aliotupa na tunauona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana nayo njiani. Thumma ata ala khashaba ala tariq, kisha akauendea akafika kuna mti mkubwa, la yamaru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu. Kisha akaenda kwenye ule mti, anataka kufika, kila akiangalia hakuna anayepita isipokuwa ule mti unachana nguo, unachana, unamuua, unamvuruga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Jibril, huu ni mfano wa aina gani? Jibril akasema, mithlu aqwamu min ummatika yaquduna ala tariqi, huu ni mfano katika umati wako watatokea watu wanakaa njiani, fayaqtauna, wanakata njia, wanawanyang'anya watu mali zao, wanawanyang'anya watu mali zao. Wapo hawapo kwetu kwenye katika nyumati zetu? Wapo tena wengi, kila kona. Usiku wanaweka magongo gari zisipite, mfano wa hayo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na Burak, wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shafahatuhum bimaqaridi min hadid, akaenda akawakuta watu wanapewa adhabu, ndimi zao zile zinapelekewa chuma cha moto kwenye ulimi unaenda kuwekewa hivyo. Akaenda akawakuta watu hao, kila wanapofanyiwa hivyo, kullama qaradat adat kama kanat, kila wakifanyiwa hivyo ndimi zinarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Ulimi unachomwa na chuma cha moto, alafu baada ya dakika mbili kinarudi kama kilivyokuwa mwanzo. Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala man haula ya Jibril, huu mfano gani tena Jibril, mbona hali hii inatisha? Anasema khutubaul fitna, khutubau ummatuka yaquluna ma la tafalun, watakuwepo katika ummati wako makhatibu, wasemaji katika Uislamu, wanasema yale ambayo wasioyafanya. Kabura maqatan inda Allah ma la tafalun, adhabi itawafikia wale ambao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanafanya yale ambayo yasiokuwemo. Na hayo yamo mengi sana, nenda katika surati Swadi kule utaona. Allahu Akbar. Naam. Kisha safari inaendelea, lakini wakafika pahala fihi maun, qala lahu, alikuja mama moja na maji anampa Muhammad anywe. Mtume akaikataa ile maji kwa sababu mwenyeji wake hajamruhusu. Umeelewa? Mwenyeji hajaruhusu. Qala lahu, Mtume akamwambia Jibril, Jibril akamwambia Muhammad, lau sharibta almaa lagharraqat ummatuka, umma wako wote ungeghariki na maji. Yale maji ungechukua yale, basi umma wako wote ungeghariki na maji. Kisha ahadul ina, kile chombo cha pili, athalitha allati aradat alayhi kana fiha asalun badala alma. Chombo cha pili kulikuwa na vyombo viwili, cha pili kina maji, cha pili kina asali. Wa annahu raa an yasarihi sakharatil hur, Mtume akatizama pembeni akaona kuna jiwe kubwa ambalo ndani yake alhurul ain, kuna mahurul ain wamekaa pale. Fasallama alayhinna faraddadna alayhi salam, Mtume akawatolea salamu akarudisha salamu. Wasalahunna faajabtahu bima taqarra bihi alain, Akawauliza wakamjibu. Thumma ata bil miraji. Hapa kwa sababu tunasema tunazungumzia kifupi, tumekata vitu vingi sana hapa, tumeelewana vizuri hapo. Kisha hapo ikaletwa miraji. Miraji ni ngazi. Miraji ni nini? Lugha ya Kiarabu ukasema miraj maana yake ni ngazi. Hapa tuna safari hizi, safari Israu ya ardhini ya kutumia buraku, na safari ya mbinguni ambayo kipando kinabadilika kinakuwa ni kipando cha nini? Cha hiyo miraji, ngazi hiyo. Walipofika pale Palestina, hapa ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefika pahala, ikaletwa ile ngazi. Buraku wake wao wamemfunga, yani ni buraku amefunga katika nguzo maalumu pale Baitul Muqaddas. Waliomaliza kumfunga wakaleta ile ngazi, alladhi ta'ruju alayhi arwahu bani adama falam tara alkhalaiqi ahsana minhu lahu min marratan min fiddatin wa min. Ngazi hii anasema ngazi hii imepambwa na vipambo ambavyo binadamu anapenda sana. Imepambwa yani kwanza ni nzuri sana, kisha imepambwa na fedha, imepambwa na dhahabu, imepambwa na lu'lu'u, imepambwa na vitu vingi sana. Ile ngazi inapendeza kabisa ukiiona, sio ngazi kama hizi za kwetu. Bilu'lu'u ayaminihi malaika, kuliani kwake akawa yuko malaika ambaye ni Jibril, wa yasarihi kwa malaika ambaye ni nani? Mikail. Fasaida, kisha wakaanza safari ya kwenda mbinguni, huwa wa Jibril, Muhammad pamoja na Jibril, hata intaha ila babin, mpaka walipofika katika mlango min abwabi samai, mlango wa mbinguni, min abwabi samai dunya yuqalu lahu babul hifdha, mlango huo unaitwa babul hifdha. Wa alaihi malakun, na hapo wakamkuta malaika yuqalu lahu Ismail, malaika huyu anaitwa Ismail. Wa huwa sahibu samau dunya, huyu ndio mtunza wa mbingu, huyo ndio mtunzaji wa nini? Wa mbingu. Yaskunu alhawa, anakaa hewani. Lam yas'ad ila samai qattun, hajawahi kwenda juu kabisa. Walam yahbutu ila al-ardi qat, wala hajawahi kushuka ardhini toka ameumbwa ananing'inia pale. Illa yauma mata an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, aliteremka siku ile mtume tu alipokufa. Siku ile mtume alipokufa alishuka kuja kushuhudia mazishi ya bwana mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa baina yadaihi 70,000 malak, na yeye ana watu wake 70,000 wanamsaidia kazi. Ma kulli malakin jundun min malaika, kila malaika moja ana mwanajeshi moja, huyo mwanajeshi moja 70,000, naye ana malaika 70,000 moja. Fastaftaha Jibril, Jibril akagonga hodi, baba samaa, ule mlango wa mbingu. Qila, pakasemwa, man hadha, nani wewe? Qala Jibril, Jibril akasema mimi Jibril. Na siku zote hapa tunafundishwa darasa, mtu akisema hodi usianze kusema nipo, jitaje jina ile yule asiwe na mashaka. Umeona Jibril kapataka kabisha hodi, akaulizwa uko pamoja na nani? Wewe ni nani? Akasema Jibril. Moja kwa moja akajitaja jina. Ndio utaratibu. Wewe unaulizwa, kwani wewe mimi hujui? Sikujui, ndio maana nataka kujua wewe ni nani ili nifungue nani mlango, nikujue kwanza. Tumeelewana vizuri hapo? Jibril akasema mimi Jibril. Qila wa mamaka, uko pamoja na nani Jibril? Kwa sababu mbona tunaona ghafla Jibril huko unafuata nini? Qala Muhammadun, akasema niko na Muhammadi. Qila waqad ursila ilaihi, je, amepewa ruhusa na ametumilizwa kuja huku? Wa fi riwayatin bu'itha ilaihi, ametumwa kuja huku. Qala Jibril akasema naam, bwana mkubwa huyu anaitwa na bwana mkubwa huko juu. Qila marhaban bihi, tunamkaribisha. Wa ahlan hayahu min akhi, tunamkaribisha ndugu yetu, Mungu ampe uhai ndugu mwema. Wa min khalifa, khalifa mwema. Fanema al akh, Neema ya ndugu, wa neema al-khalifa, na neema ya khalifa, wa neema al-maji'u jaa. Na leo amekuja mtu mzuri sana. Malaika huyo mlango wa kwanza una gongo hodi, anakaribisha na maneno hayo. Falamma khalasa, zama walipokaribishwa ndani, faidha fiha Adamu alayhi salam, ghafla wanamkuta Nabii Allahi Adam ndio yuko kwenye mbingu ya kwanza hapo. Wanamkuta nani? Adam, mbingu ya kwanza. Wa huwa Abul Bashar, Adamu ambaye ni Abul Bashar. Yuko kahaiati yaumin khalaqahu Allahu ta'ala ala suratihi, yuko na umbile lake lile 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 ambalo alioumbiwa nalo mara ya kwanza. Ala suratihi turadu alayhi arwahul anbiya, hapo zinapitishwa roho za mitume wote, wa dhurriyatihi, na wajukuu zake, almu'minina, waumini wote duniani. Fayaqulu ruhun tayyiba, roho nzuri, wa nafsun tayyiba, na nafsi iliyokuwa nzuri, ijaluha fi illiyin, ipelekeni katika pepo ya illiyin. Thumma turadu alayhi arwahu dharira alkufar, fayuqalu ruhun khabitha wa nafsun khabitha ijaluha, sema wapelekeni katika illiyin, na wale wabaya akasema wapelekeni wapi? Wapelekeni katika moto wa sijini. Waraa an yaminihi aswada, akatizama pembeni kwa kuliani kwake akaona kitu cheusi. Wa baban yakhruju minhu rihan tayyiba, mlango ambao unatoa harufu nzuri. Wa an shimalihi aswada, na kushotoni kwake kuna harufu nini, mlango mweusi. Yakhruju minhu rihun khabitha, unatoka harufu mbaya. Kuliani inatoka harufu nzuri ya miski, lakini kushotoni inatoka harufu mbaya. Fa idha nadhara an yaminihi, alipotizama kuliani kwake, dhahika, anacheka na anafurahi. Wastabshara, na anatoa bishara nzuri. Wa idha nadhara, na anapoangalia an shimali, kushotoni kwake, hazina wa baka, anahuzunika na kulia. Fasallama alayhi nabii sallallahu alayhi wasallama, mtume akamtolea salamu Adamu alayhi salam. Faradda alayhi salam, thumma qala marhaban bibni salihi wan nabiyyi salihi, karibu mtoto mwema na mtume mwema. Faqala an-nabiyyu, mtume akasema, man hadha ya Jibril, huu mfano wa aina gani? Qala, akasema, hadha abuka Adam, huyu ndio babu yako Adam. Wa hadhihi al-aswada, na hichi unachokiona huku cheusi, nasimu bin naihi, fa ahlul yamin minhum wa ahlul janna. Huyu unamuona mweusi huku kuliani kwako, huyu ni mtoto wake ambaye yuko kuliani mwake, ambaye yeye ahlul janna ni watu wa peponi, wa ahlu shimal, na watu wa kushotoni, minhum ahlun nar, ni watu wa motoni. Fa idha nadhara ayamini, akitazama kuliani kwake anacheka na kufurahi, na akitizama kushotoni kwake analia na kuhuzunika. Wa hadha albabu alladhi an yaminihi baba aljanna, mlango huu wa kulia ni mlango wa peponi na mlango wa kushoto ni mlango wa motoni, na Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Watukufu wa Islam, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaenda kupanda katika mbingu, fasaida ila samai thania, anapanda katika mbingu ya pili. Faftaha Jibril, Jibril akabisha hodi. Faqila man hadha, akasema uko pamoja na nani? Qala, akasema qala Muhammadu, qala Jibril, mimi Jibril. Uko pamoja na nani? Qala Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Au qad ursila ilayhi, ametumwa aje huku. Marhaban wa ahlan hayahu Allah min akhi wa min khalifa, fa ni'ma al-akhu wa ni'ma al-khalifa wa ni'ma al-maji'u ja. Faftaha lahuma falamma khalasa, zama walipofika na kuingia, idh huwa bi abi khala, ambaye ni Isa bin Maryam, anaitwa baba khala huyu, wa Yahya ibn Zakaria, ahaduhuma bisahibihi. Alipoingia katika mbingu ya pili akamkuta Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Tuko pamoja mashekhe? Nabii Allah Isa yuko mbingu ngapi? Mbingu ya pili. Sasa tunakwenda mbingu ya tatu.
Kwa sababu ya muda. Ndani humo kuna vitu vidogo vidogo tunaviruka. Alipofika mbingu ya tatu, fasaida ila samai thalitha, akapanda katika mbingu ya tatu. Faftaha, akabisha hodi, akafunguliwa, akaulizwa uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Ametumilizwa kuja huku? Akasema ndiyo, ametumilizwa. Basi tunashukuru kijana mwema, ndugu mwema na kiongozi mwema na kiongozi aliyokuja. Basi leo kaja, wakafunguliwa. Walipofunguliwa ghafla wanamuona Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wasalam, yuko kwenye mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Nabii Allahi Yusuf fasallama alayhi, mtume akamtolea salamu. Faradda alayhi salamu, naye akarudisha salamu. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, ahsana ma khalaqa Allah, ndio kiumbe bora aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kiumbe mzuri, kiumbe mzuri. Sheikh Yusuf alikuwa ni hatari. Ahsana ma khalaqa Allah, ni kiumbe mzuri kweli kweli. Hata namna ya kuelezea ule uzuri wake kila mmoja hawezi hapa. Umeelewa? Tosheka na kile kisa cha kwake yeye na nani? Tosheka yeye na yule mama yule. Mama alishindwa kujizuia yule. Lakini kwa sababu laula arraahu burhana rabbi, kama sio burhani ya Mungu basi angefanya ya kufanya. Lakini alikuwa na burhani ya Mungu kwa sababu huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma sa'ida ila samai, kisha akapanda katika uwingu wa tano, na humo ndani akaambiwa uko pamoja na nani? Jibril. Jibril akasema niko pamoja na Muhammad. Ametumilizwa kuja huku? Asema ndiyo ametumilizwa. Basi neema ya kuja ni huyu aliyokuja, neema ya kuja ni huyu mja mwema aliyokuja. Faftaha lahuma, wakafunguliwa. Ghafla katika mbingu hii ya tano anamkuta mtume nani? Harun. Sawa, mtume Harun akamkuta pale, wakaombeana Mungu, safari ikaendelea. Summa saida ila samai sadisa, kisha akapanda katika uwingu wa sita. Faftaha Jibril, Jibril akagonga hodi. Qila man hadha, wewe nani? Qala Jibril, akasema mimi Jibril. Qila wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Au qad ursila ilayhi, ametumwa kuja huku? Qala naam, akasema ndiyo. Marhaban bihi wa ahlan hayyahu Allahu min akhi wa min khalifa, fa ni'ma al-akhi wa ni'ma al-khalifa wa ni'ma al-maji'u jaa. Faftaha lahuma, wakafunguliwa. Fajala yamurru bin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wan nabiyyin ma hum ar-rahatu wan nabiyyu wan nabiyina ma hum al-qawm laysa ma hum ahadun. Thumma marra bisawadin adhimin, akaenda mpaka akawa amemaliza na akawa ametoka. Kisha akaenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, akapanda katika uwingu wa saba ambao ndio uwingu wa mwisho, mbingu ya saba. Akabisha hodi, na alipobisha hodi akakaribishwa kama ilivyokaribishwa wale wa mwanzo, lakini hapa alivyokaribishwa akamuona Mtume Ibrahima alaihi salatu wassalam. Mbingu ya saba tunamkuta nani? Mtume Ibrahim. Jalisun inda babil janna ala kursi, ameegemea katika mlango wa pepo. Allah, Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaokaa peponi. Kaegemea ule mlango wa peponi Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Anasema musnadun dhahrihi ila baitil ma'mur ma'ahu, huu mlango pale alipoegemea ndio kuko yuko kwenye Masjidi Maamur. Masjidi Maamur ni msikiti huko mbinguni, unaitwa Masjidi Maamur. Kadhalika pale Masjidi Maamur, kama unashusha kitu, unaporomosha kitu, wanasema kitakuwa kinalenga moja kwa moja, kisipeperuka na upepo, kishuke hivi moja kwa moja, kinaenda kushukia pale haram. Maana yake pale ndio katikati. Angalia safari ya ajabu ilivyo. Ametoka hapa ameenda Madina, ameenda Baitul Muqaddas, kapanda juu, karudi tena Maka. Umeelewa vizuri hapo?
Kisha mtume huyu Ibrahimu anasema maneno haya, na nafikiri tunakwenda kumalizia. Ibrahimu anasema kumwambia Mtume Muhammadin, qala mur ummatuka falkathratu min gharasil janna, waamrisha ummati wako wapande miti peponi, wafanye kilimo kingi sana huku peponi. Faturbatuha tayyiba, ardhi ya peponi nzuri, udongo wake mzuri. Faqala wama ghirasul janna, ulimaji wa peponi unakuwa vipi? Ulimaji wa peponi, sisema maneno haya na mimi ndo tuna na wewe uyakamate. Qala, akasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata. Kila unaposema unalima ile ardhi, unapanda vya kupanda, kama ni miti ya matunda. Kule upandi miti ya maua, Kule hakuna mti wa maua kama hii ya kwetu hapa ile tuzunguka kichangani, miti ya maua haina hata kivuli, miti yenye matunda sawa. Kule labda tunaweza tukatoa mifano ya miti yetu huko, mpapai, huko mpera, au sio? Huko mpasheni, huko yani miti ile ambayo ina faida. Wa fi riwayatin iqra ummatuka, waambie ummati wako wapande miti. Akasema, akamfundisha kitu kingine tena, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno hayo vile vile, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya ni maneno ambayo natakiwa tuyaseme sana ili tuweze kupanda miti kule peponi. Wa indahu qaumu julusun bidun wujuhi, ghafla akamuona mtu ana uso mzuri, amthalu qaratis, yani uso wake unang'aa kama karatasi mpya. Wa qaumun fi alwanihim shay, na kuna watu ambao hawana rangi yoyote, wao wamuamo tu. Faqama haulai alladhina fi alwanihim shay, wakasimama wale ambao watu wale hawana rangi yoyote. Fadakhalu nahara, wakaingia katika moto, wakaingia katika mto. Faghtasalu, wakaoga katika ule mto. Fakharaju waqad khallasa min alwanihim shay, wakatoka katika ule mto ilhali wametakasika, wako vizuri kabisa. Summa dakhalu naharan, kisha wale wa pili wakaingia. Faghasalu, wakaoga. Fakharaju waqad khallasa min alwanihim shay. Thumma dakhalu naharan thalatha, kisha wakaingia katika mto wa tatu. Faghasalu fihi waqad khallasa alwanuhum fasarat mithla alwani ashabihim fajau fajalasu ila ashabihim faqala ya Jibril, Jibril akaulizwa na Mtume, man haulai, ni kina nani hawa? Albidul wujuhi, wenye nyuso nzuri. Wa min haulai, na kina nani hawa? Fi alwanihim shay, katika nyuso zao haziko vizuri. Wa ma hadhihi alanharu, na ni mto gani huu ambao wamekwenda kuoga, ambao kila wakioga hawatakasiki? Yani wamekwenda kuoga au watu wana uchafu, si ndio? Wale wengine nyuso nzuri, wale vizuri, wameoga wakitoka wako safi. Kundi la pili linakwenda kuoga, kila wakioga wakitoka wanarudi wana uchafu, kila wakioga wakirudi wana uchafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza ni mfano wa aina gani huu? Ndio anaambiwa na Jibril, huu ni mfano wa ummati wako. Kuna watu watakuwa wanakwenda kufanya toba, wakirudi madhambi yao yamefanyaje? Wamefuta. Lakini kuna watu watakwenda kufanya toba, wakitoka kule kwenye toba, wakija hapa nje madhambi bado yako vile vile, kwa sababu toba yao haijakubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaokwenda kufanya toba na toba zao zikafanyaje? Zikakubaliwa, tukafutiwa madhambi yetu. Na uzuri, tunaielekea Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqu minan nar, mwezi wa kwenda kuachwa huru na nini? Na moto. Watukufu wa Islam, mwisho tutaadhini na kuswali moja pale pale, tumeelewana eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kipande hiki tusikiache. Akatoka pale akaenda kuikagua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaipita ile pepo. Lakini maneno aliyotuachia wakati ameenda kukagua pepo alisema, mala faidha fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbihi bashar, kwamba hiyo pepo halijapata kuona jicho, halijapata kusikia sikio, wala haijapita katika ubongo wa kibinadamu kwamba pepo labda iko hivi iko hivi. Ilivyokuwa uzuri, yani vile uzuri wa upepo ilivyo, Mtume alishindwa kuihadithia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watakaoingia katika ile pepo ambayo Mtume vile alivyoiona uzuri wake na akashindwa kwamba iko hivi iko hivi. Alisema tu mala ainun ra'at, uzuri wa pepo ile hakuna jicho limewahi kuona, wala khatara ala qalbihi bashar, wala haijapita katika ubongo wa binadamu yoyote kwamba iko hivi iko hivi, hajawahi kupita. Maana yake hakuna aliyohadithia pepo vile ilivyo. Imeeleweka vizuri eh? Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekwenda kuingia katika pepo. Kisha ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunakwenda kumalizia sehemu ambayo summa rafada ila sidratil muntaha, kisha akapanda Mtume katika sidratul muntaha, faghashiyat sahaba, kikamfunika kiwingu, fiha min kulli launin fataakhara Jibril, kikamfunika kiwingu. Kile kiwingu kilipomfunika Jibrili ikawa ndio mwisho wake pale. Jibrili akabaki pale. Kule alipofunikwa Mtume, Jibrili hamuoni Mtume Muhammadin, kwa sababu alipofika pahala akamwambia Jibril, Jibril anamwambia Muhammad, taqaddam ya Rasulullah, tangulia, mimi hapa nilipo ndio mwisho wangu, nikikanyaga mbele unyayo huu mmoja tu nayayuka, kwa hiyo huko ni kwako. Kwa nini anaingia kule kiumbe ambaye ni bora? Aliandaliwa, safari imeandaliwa. Tumeelewana vizuri? Kumbuka kule alipokuwa naoshwa kule, amekwenda kusafishwa moyo nini, ndio hapa sasa anaingia peke yake. Alipofika eneo lile, kiwingu kile kikamfunika, ili sasa aongee na Mungu. Allahu akbar, ya Rab, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi katika hao watakaokuwa katika kivuli cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Mtume Muhammad. Baada ya kuingia, fakharra sajida, akaporomoka ilhali ya kuwa amesujudu, akaporomoka ana hali ya kuwa amesujudu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad, omba, omba. Kasujudu, yuko chini ya ardhi ya huko, si ni ardhi, si ni arshi ile, yuko kwenye arshi ya Mungu ule, amesujudu, anamwambia omba, omba. Anasema niombe nini? Niombe nini ya Muhammad? Muhammad anasema ya Muhammad, qal labbaik, sal, omba. Mtume akasema faqala innaka ittakhadta Ibrahima khalila, ya Rab, Ibrahimu umemfanya ni rafiki yako. Wa ataitahu mulkan adhima, umempa ufalme ukubwa Ibrahim. Wa kallamta Musa taklima, umezungumza na Musa live, mimi niombe nini? Wa ataita Dauda mulkan adhima, wa alanta lahu alhadida, umempa nani Musa Daudi ufalme mkubwa na ukamlainishia vyuma. Maana Daudi alikuwa akishika chuma hivi anakivunja tu kama karatasi, anavunja chuma tu kama karatasi. Mimi niombe nini ya Mwenyezi Mungu? Wasakharta lahu aljibala wa ataita Sulaimana mulkan adhima wasakharta lahu aljinna wal insa washayatin. Suleimani umempa ufalume mwingi, umemfanyia wepesi majini, binadamu unamwambia njoo na anakuja huko, mashaitani yote yanamkimbia. Umemfanyia wepesi upepo. Wa ataitahu mulkan adhima, umempa ufalume mkubwa. Wa alamta Isa, umemfundisha Isa mambo makubwa vile vile. Mimi niombe nini? Tumeelewana vizuri hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia qad takhattuka habiba, Wewe sasa nimekufanya ni kipenzi changu. Wa huwa maktubun fi Taurati, hiyo imeandikwa katika Taurati. Habib Allah wa arsaltaka linnasi kafa, nimekupeleka wewe uwe ni bora wa viumbe wote, bashiran wa nadhira, wa sharahta annaka sadraka, nimekikunjua kifua chako hakina makando makando, yote yamesafishwa. Wa wada'ata anka wizraka, nimekuondolea uzito. Wa rafa'ata laka dhikraka, nimekunyanyua utajo wako. Sawa. Wala saufa yutika rabbuka fatardha. Umeelewa vizuri hapo? Hayo yote nimekufanyia Muhammad. Una nini we Muhammad? Mbona unaona unasema maneno mengi? Waja'alta ummatuka khaira umma, kisha nimefanya umma wako ni umma bora. Unakumbuka aya hiyo? Umma Muhammad ni umma bora umefanywa. Leo mbona wewe nimekufanyia mengi Muhammad hayo. Kisha anamwambia vile vile la tujawizuhunna khitba hata yashhadu annaka abdi wa rasuli, na hakuna atakayekuwa ni Muislamu mpaka utajwe wewe Muhammadi, ndio anakuwa huyo mtu ni nani? Ni Muislamu. Jina lako na langu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Mbona nimeunganisha majina yangu na ya kwako? Huoni kwamba wewe ndio nimekufanya bora zaidi kuliko viumbe wote huo? Na nimekufanya wewe awwalun nabiyina khalqa, ndio kiumbe wa kwanza wa mitume aliyeumbwa. Yani wewe nimekupa utume wa mwisho, lakini ndio kiumbe niliyomuumba kwamba huyu ndio atakuja kuwa mtume. Wewe ni kiumbe wa kwanza kuumbwa. Hilo bado kisha wa akhirahum bi'atha, nikakuleta kukupa utume ukawa wa mwisho. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ataituka sab'a min almathani, nimekupa aya saba ambazo sisi tunazisoma kila siku. Aya saba nimekupa. Aya gani hizo? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hizi ndio aya saba nimekupa. Bado kasujudu pale chini Bado kasujudu pale chini, hatujainuka pale. Nimekupa aya saba hizo, lakini vile vile nimekupa a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka, nimekupa kauthar yako hiyo, ile kauthar yako uwanyweshe watu wako siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaokunywa hiyo kauthar siku hiyo. Watukufu wa Islam, hapa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile jambo alilolifuata sasa linakuja hapa. Ndipo anamwambia sasa, naomba zawadi yangu nilionijia huku. Zawadi gani unanipa ye Mwenyezi Mungu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma khalaqa as-samawati wal ard faraditu alayka wa ala ummatika 50 salata, nimeridhika mimi Allah subhanahu wa ta'ala wewe na ummati wako swala 50. Nimeridhika wewe na umma wako swala 50 hizo chukua. Alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Swala ngapi? 50 amekwenda kupewa. Ndio zawadi alioitiwa kule, ndio zawadi alioitiwa pale, 50 swala hizo. Na tushauriane hapa kwa sababu ya muda, watu wengine wamekuja kuswali hawatakuwa nao mwanzo, wataona kama tunawaudhi, si ndio? Hapa zimebaki Niendelee? Mashekhe mnasemaje? Tuendelee? Haya basi tumalizie kipande kilichobaki. Shekhe fanya maji wapelekee. Huyu bwana atapitisha yale maji kwa upole, watu wachache wamsaidie.
Lakini tunamalizia hapa. Mtume anapenda kuona kupewa swala ngapi? Swala 50. Tayib, nyika ni chini. Wa akhadha biyadihi Jibril, akaondoka pale, kile kiwingu kikaondoka. Baada ya kupewa swala 50, kile kiwingu kikaondoka. Kilivyoondoka kile kiwingu, Jibril anamchukua mwenyeji wake, mgeni wake anamchukua. Fansarafa sarian, akaondoka naye haraka haraka. Ala Ibrahim, faata ala Ibrahim, wakaja kwa mtume Ibrahim, wakapita. Thumma ata ala Musa, kisha wakaenda kwa mtume Musa. Qala wa ni'ma sahib kana lakum, faqala ma sanati ya Muhammad, ma furidha wa bika alayk wala ummatuk, qala furidha alayya wala ummati 50 sala. Alipofika kwa mtume Musa, kama mtamkumbuka Musa tulimkuta katika mbingu ya ngapi? Tumeelewana? Alipofika hapa akasema nimefaradhishiwa swala 50 mimi na ummati wangu. Musa akamwambia irji ila rabbika, rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, nenda kaombe tafifu. 50 nyingi shekhe, 50 nyingi. Fa inna ummatuka la tatiqu dhalika, umma wako hawatoweza hizo, ni nyingi. Musa nani Muhammadi, mimi nilipewa na ummati wangu na Bani Israili mbili tu, nanga ilipaa mbili tu, lakini nanga ilipaa, walishindwa. Hizo 50 ni nyingi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasikiliza ushauri aliopewa na Musa, fa ashara ilaihi Jibril, akamuuliza Jibril unasemaje? Jibril akamwambia irji. Mtume akarejea wepesi wepesi mpaka kule Sidratil Muntaha. Alipofika Sidratil Muntaha, faghashiyatuhu sahaba, kila kiwingu kikamfunika tena. Wa kharra sajida, akaporomoka hali ya kuwa amesujudu. Thumma qala, kisha akasema rabbi khafifni, rabbi bikhaffif an ummati, Mwenyezi Mungu nakuomba nikhafifishie ummati wangu huu, hawatoweza hizo 50, nipunguzie. Fa innaha adhafa al-umam, ni umma dhaifu, hawana nguvu, hawana uwezo, maskini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wada'tu anhum khamsa, Allah akamwambia na kuondoshea 5, zikabaki ngapi? 45. Shughuli nzito hiyo. Akaondoa 5. Thumma nhalat sahaba, kisha kikaondoka kile kiwingu. Waraja ila Musa, akarudi mpaka pale kwa Musa. Faqala, akaambia Musa, rafiki yangu, nimeondoshewa 5. Faqala Musa akamwambia, rudi Muhammad, irji ila rabbika fasalhu takhfif, rudi kwa Mola wako akakupunguzia tena. Rudi, umma wako ni dhaifu, hawatoweza. Akarejea, akarudi mpaka kule, akaenda akaondoshewa tena 5, akarudishiwa tena, zikarudi ngapi? 5, bado 40. Akarudi mpaka kwa Musa, tumeelewana vizuri? Akarudi tena, akaambia Musa, akaambia hutoweza hata hizo 40, rudi. Ikawa shughuli sasa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kwa Musa, zikao zinaondolewa 5 5 5 5 mpaka zikabaki ngapi? 5. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Na tumshukuru sana Musa na tumsifu sana Musa, kwa sababu Musa aliona kwamba sisi hatutoziweza hizi. Tumeelewana vizuri hapo? Akasema sasa, qala min khamsin salawati kullu yawmin wa laila kullu salatin bi'ashrin, kila swala moja utakayoswali sasa utalipwa kwa 10. Ukiswali 5 maana yake utakuwa na ngapi? Na malipo yake ni 50. Umeelewa vizuri hapo? Kila ukiswali moja unalipwa thawabu 10, yani sawa sawa umeswali swala 10. Kwa hiyo katika zile swala 5 utakuwa unapata thawabu ngapi? 50. Kwa hiyo zile swala 50 tunaziswali kwa siku kwa utaratibu huo. Tumeelewana eh? Hapa wakarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na rafiki yake mpaka wakafika katika pale walipofunga ule buraku wao, na hatimaye wakamchukua buraku kwa ajili ya kuondoka. Kuna mambo mengi ambayo muda wake hautoshi kuyazungumza, lakini walikwenda mpaka wakafika pahala. Mtume alivyoamka asubuhi akakutana na rafiki yake, ambaye huyu rafiki yake alisema, Muhammad, leo una jambo gani? Mbona una furaha sana? Muhammad, una jambo gani? Mbona una furaha sana? Akasema, nimekwenda Baitul Muqaddas na kurudi. Tumeelewana eh? Alikutana na rafiki yake adu wallahi Abu Jahal, ambaye ni huyu Abu Jahal, hata jalasa ilaihi, wakakaa pamoja. Faqala lahu kalmustahzi, anamcheza sheri, hal kana min shay, una jambo lolote Muhammad leo? Qala naam, ninalo. Qala ma huwa? Qala usriya bi laila, nimepelekwa usiku bwana. Leo usiku mimi nimepelekwa ila Baitul Maqdis, ila Baitul Maqdis. Qala thumma asbahta baina dhahrina, kisha ukaamka na sisi hapa. Qala naam, akasema ndio. Falam yara annahu yakdhibuhu. Abu Jahali anasema sijapata kuona mtu muongo kama wewe. Yani hapa unanihadisia, unanifunga kamba mimi. Qala araaita an da'auta qaumaka, unaonaje ni kuitia watu wako alafu uniambie haya, na kuitia watu wako uje wayaseme mbele haya, so unanifunga kamba mimi hapa. Aliyekwenda kuita watu nani? Abu Jahali, sio Mtume. Abu Jahali ndio anamuitia watu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, walipoitwa wale watu wamekusanyika, tumeelewana vizuri eh? Akiwepo Kabi bin Luai katika mabonyenyo wakubwa wa Kikureishi hao, akawaambia inni usriya bihi laila, nimepelekwa usiku. Qalu ila aina, mpaka wapi ya Muhammad? Qala ila baitil maqdis. Qalu thumma asbahta baina dhahrina, kisha ukaamka na sisi. Qala naam. Min baini musaffiqin wa min baini wadihin yadai ala ra'sihi. Wakamwambia hilo linawezekanaje Muhammad? Si tunaenda mwezi, tunakwenda mwezi na tunarudi mwezi. Wewe umeenda usiku wa alfajiri umerudi? Hapana bwana. Akamwambia ni kweli, ana ashhadu annaka kadhib. Bwana mkubwa yule akasema mimi nashuhudia wewe muongo bwana, wewe unatudanganya, wewe unatudanganya, wewe unatudanganya. Hebu tuweke wazi hili jambo. Sisi tuna misafara yetu ambayo ile misafara imesafiri, iko mbali, iko huko. Umeikutaje ile misafara? Umeelewa vizuri hapo? Wanataka ushahidi sasa, wapewe ushahidi ili waweze kumkubalia safari yao. Muhammad akamwambia hamna shida. Ndani ya misafara ile tulikutana na msafara mmoja, ngamia wao hali yake haikuwa nzuri, mgonjwa mgonjwa, lakini walikuwa wamekosekaniwa na maji, yamewaishia. Sisi tulikuwa tuna maji tukawapa, umeelewa? Na yule ngamia wao, yule punda wao, yule mgonjwa tukamshika mgongoni, tukamfanyia dua akapona. Kwa hiyo tuliwakuta na hali hiyo, lakini tukakutana na msafara mwingine wamepoteza ngamia wao, wanamtafuta njiani, tumekuta wanamtafuta, lakini sisi hatujui amepotelea wapi. Haya majambo njiani tumekutana nayo. Akawauliza, msafara huo inaweza kafika juma ngapi hapa? Akaambia labda kesho kutwa hivi, labda leo si Jumatano msafara huu utafika hapa Ijumaa. Saa ngapi Muhammad? Mida ya mchana mchana msafara utakuwa unaingia hapa. Hebu fikiria watukufu wa Islam, hebu fikiria ule msafara, huyu hana simu ya kupiga, si ndio? Alafu mwendo wa ule msafara hajui anatembea mwendo, alafu anasema kesho kutwa utakuwa unaingia hapa. Ilipofika ile kesho kutwa, Shughuli ilikuwa kubwa sana. Mtukufu Muislam, sikiliza mambo haya yalivyokuwa. Msafara wamesubiria, wamealikana, sasa wametangaziana, washakuwa wengi, wamejaa, wanasubiri ile siku msafara unakuja. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akawa yeye anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule msafara uje kwa wakati. Ilipofika mida ya saa 10 siku ile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rab, saa 10 hiyo na umma umejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uwanja wa taifa usio, wamejaa pale, wanasubiri msafara ule ukiingia wauone. Allah anamwambia usiwe na wasiwasi, ili jua wataona kama linaenda, kumbe haliendi mpaka msafara urudi hapa. Umeelewa vizuri hapo? Ukafanyika sayansi ya kufanya jua kama linakwenda, kumbe haliendi. Sasa hiyo ni sayansi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonyesha nguvu yake na nguvu aliyokumkabidhi kumtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu katika Uislamu, msafara ule ukaingia mida ile iliyokuwa saa 10 inaelekea saa 11, msafara unaingia. Wakaanza kuwauliza, bwana, hebu nyinyi tuambieni, nyinyi kina bani fulani, msafara wenu ilikuwa vipi? Akaambia, bwana, sisi ngamia wetu yule alikuwa mbovu, lakini kuna mtu mmoja alipita hivi, si ni yule Muhammad yule alipita na rafiki yake moja hivi, wakatusaidia na maji ya kunywa. Sallu ala nabi. Majibu haya anatoa nani? Wale waliosaidiwa kwenye msafara, sio Muhammad tena. Yes, wale wanataka kuja kushuhudia. Majibu yale akayatoa. Msafara wa pili unaingia, wanaulizwa tena, na nyinyi vipi? Akaambia, sisi tulipotelewa na ngamia wetu, tumemtafuta lakini akawa hapatikani. Na kuna watu walipita wawili hivi, wakawa wanatuuliza tuwasaidie kwa kumtafuta. Wakasema, nyinyi kwa sababu mna safari yenu ni ndefu, nyinyi nendeni, wacheni sisi tuendelee kumtafuta. Lakini baadaye tulimpata, ndio tukaanzisha safari ya kurudi Maka. Sallu ala nabi. Msafara umekuja na yale waliokuwa wameyataka yamepatikana. Abu Jahali anasemaje hapo? Abu Jahali anasema, Muhammad bwana, wewe mchawi sana. Bado jambo moja tumalizie. Muhammad, hebu tuambie, pale Baitul Maqdis ule msikiti una milango mingapi? Ule mwisho sasa ashindwe mtume. Ule msikiti una milango mingapi? Mlango huu una rangi gani? Pale kibla kukoje? Imeeleweka vizuri hapo? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wanasema siku zote na maneno haya napenda sana kuyarudia Sheikh Walidi pamoja na Sheikh Musa bin Yusuf wa Kundecha, kwamba ukimkuta mbwa yuko kwenye mti usianze kuhangaika huyu mbwa kapandaje. We tafuta nani kampandisha. Nani kampandisha pale yule mbwa. Usianze kutafuta kapandaje. Huyu safari imeandaliwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usianze kuhangaika sasa hili atawezaje hili. Muhammad anaulizwa, hebu tuambie bwana, ule mlango wa pale Baitul Maqdis una milango mingapi? Msikiti ule ukoje? Basi uwezi amini, Mtume Muhammad msikiti ule uliletwa anauona yeye, ndo TV ya kwanza duniani kwake inaonekana. Ule msikiti umekuja anauona yeye tu. Anasema kulia kwa msikiti kuna milango moja, anawahesabia mlango moja baada ya mwingine, anamaliza, anakwenda upande wa pili, anahesabu moja baada ya mwingine. Wanaulizwa wale waliokwenda, wanasema hajakosea hata kitu hichi, hata kimoja. Jibrili anasema, Abu Jahali anasema, ama kwa sifa Muhammad hakuna mtu kukuweza, umepatia kila kitu, lakini we mchawi, we mshirikina tu. Tumeelewana vizuri hapo? Tunaelewana. Hayo ndio yaliyotokea.
Hayo ndiyo yaliyotokea katika kisa hiki kizito, katika kisa hiki kizuri, kisa ambacho Qur'ani inahadithia, sio maneno ya binadamu, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kwa kumalizia, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaishia hapo katika kisa chetu cha mwaka huu. Hapa ndio tunaposimamia kwa siku ya leo. Kama anavyosema wenye kusema, Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tudhi lana ma ashkal hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.